Mara 10 mfululizo. Kama Rushaina ndio beki yule wanamtegemea kwenye ligi, wanamaliza mshindi wa tatu. Oya, yani I'm so excited kwa sababu yaliongelewa maneno mengi sana, Simba atafuta uteja, lakini mmemwona pia naye Andabwile. Jadu, umemwona Andabwile? Jadu, umemwona Andabwile? Oya, sisi hatuna maneno mengi. Sisi hatuna maneno mengi. Tuliwafunga 2-0, tukaenda kunywa supu ya ngamia. This time tunawafunga mara sura imwa, wasitue kidogo, wasitue kidogo.
Tumewafunga mara 6 mfululizo, mara 6 mfululizo. Mimi nawashauri Simba bora warudi mbugani. Nawashauri Simba bora warudi miguu. Mara 6 mfululizo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mara 6 mfululizo. Mimi nawashauri Simba bora warudi mbugani. Bora warudi miguuni. Nawashauri Simba bora warudi. Simba sisi ni wateja wao sana.
Oya, hebu waambie
Na sisi Simba ni wateja wao sana. Uzuri wa mashabiki wa Simba, ukiambia kitu wanaridhika. Kama msimu ule waliambiwa wanajenga timu, wakifungwa sisi tunajenga timu, wakitoa sare sisi tunajenga timu. Sasa hivi wameletea kuskani, wakifungwa sisi tunaskani, wakitoa sare sisi tunaskani.
maskani ni mwendo wa kuskani. Oya, ile bodi wataleta mpaka 64. Ile bodi hakuna shughuli, tumeshawafunga. Kesho tukutane Jangwani kunywa supu. Pacome ana injury, Clement Mzize hayupo kwenye mechi. Wakaja na mpango, kocha wao akatuambia Yanga ndio yenye pressure. Sasa waandishi wa habari, mmeona mwenye pressure ni Rushaina na timu yake nzima, na Yanga sisi tumerelax na tumepata matokeo. Yule Asante sijui Kante leo dakika 20 za mwisho mtaona kuna video naipandisha, anafuatilia tu mpira, ameshika mbao ndefu pale. Oya, Yanga bingwa, tukutane kwenye ligi kwa timu hii.